Naitwa Ruben Ndimbo, ni mwenyekiti wa taasisi ya Nafanikiwa Inspiration, ambapo kazi yetu kubwa ni kutoa mafunzo kwa watu kuboresha maisha yao katika biashara, katika mahusiano, katika elimu yoyote ile ambayo mtu ameweza kumsaidia akasonga mbele. Na sisi tunaamini kwamba mtu ambaye amekataa kuwa mjinga anapata maarifa na atapata watu watakaompa maarifa. Lakini kama mtu hajakataa kuwa mjinga, atajikuta anakosa opportunity ya kupata maarifa. Na maisha popote pale unapokwenda yanaongozwa na uwezo wa wewe kujua unataka nini, na hicho nini unachokitaka utajua unakipata wapi au unakipata kwa nani. Leo hapa tumekuja tu tumewakutanisha wale wanaotaka kujua na wale ambao wanafikiri kwamba wana vitu vya kuwafanya wao wafahamu, mentors na mentees, ili kuweza kuwapa ule uhusiano wa karibu na kuweza kuwafanya wao wakaendelea kusonga mbele. Wakati mwingine mtu kuna kitu anatamani kukifahamu, halafu anajua Ndimbo anakifahamu, ila anakuwa anafikiri kwamba Ndimbo hawezi kufikika. Kwa hiyo tunapowaleta katika eneo kama hili, tunawapa nafasi ya kuwa karibu na mentors wao na kuweza kujiexpress vizuri. Ndio maana tuliweka karibu wakiwa kwenye meza hivi na maisha yakawa yako bora zaidi.
Naitwa Mchungaji Harris Kapiga. Nimejifunza kwamba bado kuna uhitaji mkubwa sana wa watu wa kuongea nao kwa karibu, sio ule ya kuongea nao kwa mbali. Unajua unaweza kutengeneza semina alafu ukawa labda watu wengi ukaambia, lakini nimeona ile watu kusogelea karibu, hasa kama wana vitu wanatamani kujua kutoka kwako, kuna uhitaji mkubwa sana. Nafikiri kama itawezekana Fanikiwa wafanye vitu kama hivi mara kwa mara, ili tukutane na watu wengi tuweze kushare nao experiences.
Okay, sawa. Umeona leo mmekusanyika kwa watu wengi, mmejifunza vitu mbalimbali. Umeona kitu gani ambacho ni changamoto kwa jamii wakati kwenye unakojifunza hapa?
Hawana information za kutosha. Jamii bado ina changamoto, haina information za kutosha na hawana mahali ambapo wanaweza wakapata hizo information. Kwa mfano kama mimi nikaa kwenye meza ya watu walikuwa wanatamani kuna changamoto kubwa sana hasa kwenye malezi ya watoto na kizazi kinachokuja, namna gani wanaweza wakaishi na wakabehave. Kwa hiyo kuna changamoto watu wakitaka kumpata mtu ambaye anaweza akawashauri watoto kwa ukubwa huo, wanampata wapi? Maana kuna changamoto sana ya maarifa.
Au watoto kuanzia umri wa miaka mingapi?
Wanapokuwa wanaanza kujitambua kuanzia labda miaka 7 mpaka miaka 15, ambapo pia kichwani kama kumevurugika, hawajui wafanye nini, wanatakiwa kuwa kina nani, wanawezaje wakatembea vizuri ili waweze kuishi ndoto zao na vitu kama hivyo.
Sasa kama wewe ulivyoelewa hivyo kwamba watoto wana changamoto, unashauri nini au nini kifanyike ili watoto?
Mimi nashauri kwamba watoto ni wa kuwaonea huruma sana, kwa sababu nilikaa kwenye meza ya kina mama ambao wana watoto na nikaa kwenye meza kuna wamama ambao wanafanya malezi hayo ya kufanya. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiria sisi kama viongozi, labda viongozi wa dini, watangazaji au watu ambao wana mvuto kwenye jamii, wa come out, waongee historia zao, especially wakati walivyokuwa wadogo, waliweza kulelewa vipi na nini ambayo imewafanya kuwa hivyo wakati wako wadogo, changamoto walizopitia bila kuficha, waseme kama walinyanyaswa kijinsia labda, au walinyanyaswa na makambo, walisikia hivyo, waseme ili wanaekuwa waweze kujifunza kujua kumbe kuna vitu vinaweza kutokea na bado ukatoboza kwenye maisha yako.
Kweli kwenye Nafanikiwa Dinner Gala nimejifunza vitu vingi. Kwanza networking, kwa sababu tumekutana na watu ambao ni wa aina tofauti. Sasa kwenye career yangu pia imenisaidia kwamba nimeweza kukutana na watu ambao wanaweza kunisaidia au mimi nikawasaidia kwa namna moja au nyingine kufika mahala fulani kwenye platform fulani. Kwa of course ni kitu kizuri ambacho kinasaidia sana sana kutengeneza networking. Okay, tulikuwa na mentor, tuligawanywa kwenye makundi ambayo tulikuwa na mentor tofauti tofauti, lakini si pale upande kwenye meza yetu tulizungumzia zaidi kuhusu changamoto. Changamoto ni nini na namna gani tunaweza kukabiliana na changamoto.
Ni changamoto zipi hizo?
Tulizungumzia changamoto kwa ujumla wake kwamba kila mmoja ana changamoto ambayo anaipitia kwenye maisha. Kwa hiyo tulizungumza generally, yani kwa ujumla ni changamoto zipi ambazo tunaweza kuzipitia, zile ambazo ni kubwa na hata iwe ndogo kiasi gani, lakini na namna ya kuweza kukabiliana nazo.
Okay. Umesema kwamba hawa watu ndio wanataka kujifunza, si ndivyo? Inakuwaje kwa watu ambao hawajapata hizi taarifa na wenyewe wana hamu ya kujifunza? Mnatumia njia gani ili kuwafikishia ujumbe?
Kwanza niwashukuru ninyi ambao mmekuja mnatupanulia hili Hizi taarifa. Kwa hiyo nina uhakika kabisa kuna watu ambao walikuwa hawajui watakuwa wamelifahamu. Lakini tunatumia sana platforms za social networks. Tunatumia WhatsApp groups, tunatumia Telegram groups zetu, lakini tunatumia Instagram accounts pamoja na Facebook. Ndio tunatumia sana kutoa taarifa hizi. Lakini kuna wakati pia tunapata nafasi ya kuzungumza kwenye vituo vya redio na television katika vipindi vyao, huwa kuna wakati wanatusaidia kupush hizi agenda. Wakati wote huwa naamini wewe ukiwa unatafuta taarifa za mpira utazipata tu, kwa sababu utajua zinapatikana. Kwa hiyo kama kuna mtu anatafuta taarifa za kuboresha uwezo wake wa kupata mafanikio katika maeneo yake, atajua tu zinapopatikana. Peji yetu ya Instagram Nafanikiwa Inspiration ina hizi taarifa zote. Kwa kile tunachowafundisha kila wakati, lakini kile ambacho tunapata pia watu wengine ambao wanakifanya, we always do that. Kwa hiyo kikubwa tunajitahidi kuwafikia watu in person kwa kutumia hizo platforms, lakini tunashukuru pia na watu kama ninyi mnapoongeza wigo wa watu pia kupata taarifa hizi.
Okay, sawa. Mnapofikisha ujumbe kwa njia za media, mmeifanya research kwamba mkajua kwamba wananchi kule wamepata hizi taarifa na wanazitendea kazi?
Kikubwa huwa tunapata zile feedback za mtu mmoja mmoja. Wakati mwingine ni ile vikundi vinasema, mtu anakuta kwamba nilikusikia umezungumzia hiki katika event fulani, naomba uje pia utusaidie na hao watu wangu huku. Kwa hiyo unajikuta tunazungumza na vikundi vya kina mama, vikundi vya vikoba, makanisani, kwenye mashule, kwenye vyuo. Kwa hiyo ile wanavyokuja unajua kabisa kile nilichokifanya kule kinahitajika na tunaweza tukakifanya kingine kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo kuna feedback za mtu mmoja mmoja, feedback za vikundi, kitu ambacho kinaonyesha kuna kazi tunaifanya.
Okay, mpaka sasa mmetembelea mikoa mingapi?
So far tumeshafanya Dar es Salaam kwa ukubwa wake, mkoa wa Pwani tumeshaenda, Morogoro, Dodoma, huwa tunaenda kila mwaka mara moja kwa mwaka, alafu Arusha, Tanga, Mbeya na Mwanza. Yaani mpaka sasa hivi nikizungumzia ni mikoa 8 ambayo tumeshawafikia kwa elimu hii kupitia Nafanikiwa Inspiration.
Changamoto gani ambayo mnazipitia wakati mnafikisha ujumbe au mnaelimisha?
Changamoto ya kwanza kubwa, watu wanafikiri wanatuona sisi kama motivational speakers ambao tunazungumza vitu ambavyo hatuviishi. Umeona, sasa mtu anapofikia stage hiyo anaaminishwa kwamba motivational speakers huwa wanaongea kitu ambacho hawakiishi. Tayari unamkuta na kama amekata tamaa, lakini akikupa sikio akakusikiliza, anagundua kwamba kuna simba amelala. Nimeandika kitabu kimeandikwa Amsha Simba Aliyelala ndani yako. Kwa hiyo unakuta anagundua kuna kitu kilikuwa kimelala, anahitaji tu kuamshwa. Unaelewa? Alafu kuna mwingine anakuja kugundua hii sio tu kuwa motivated, lakini training ya kumuondoa kutoka eneo moja kwenda jingine. Kwa hiyo kikubwa ambacho naweza nikawashauri watu wengi ni kwamba usisikilize maneno ya wakatisha tamaa. Ukweli ni kwamba kama ilivyo dini, tunaenda kwenye misikiti Ijumaa, tunaenda kanisani Jumamosi, kwa sababu tunahitaji kuwa na imani ili tuweze kusonga mbele kufika tunapotaka.
Okay, leo nimeona kauli mbiu yenu imeandika,
Acha story, piga kazi.
ina maana gani?
Maana yake ni kwamba badala ya kuongeaongea, acha kazi unazozifanya zipige kelele. Ya, usiseme tu nitafanya hivi mwaka huu, nitafanya hivi. Usituambie. Let us see you doing it. Kwa hiyo acha story, piga kazi.
Okay, sawa. Kitu gani ambacho kimekufurahisha siku ya leo?
Leo nimefurahi kwamba watu wote tuliotamani waje wamekuja. Kwa mfano mentors wote tuliowaalika ni wawili tu ambao wamekosa nafasi, walikuwa wamesafiri, MC Anton Luvanda pamoja na dada yangu Hilda Kisoka ndio hawajafika kwa sababu ya majukumu walionayo. Lakini more than 90% ya mentors tuliotaka waje wamekuja. Lakini cha pili, tumeitangaza sana lakini imewafikia watu wengi zaidi, ila ninaamini hawa waliofika kama 120 hivi watu ndio waliokuwa wanastahili kwa leo kupata hiki. Kwa hiyo tumepata watu, sisi tulikuwa tumetarget kuwa na watu 100, lakini tumepata zaidi ya watu hao. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni mafanikio makubwa sana.
Okay, unawaambia nini wananchi wanaokusikiliza sasa hivi?
Wananchi tuendelee kupiga kazi, tuache story, tupige kazi. Mheshimiwa Dr. Pombe Joseph Magufuli anasema kwamba hapa kazi tu, nchi yetu ni tajiri, kati yetu na utajiri hapa katikati, tupige kazi tu ukute utajiri ule.